Kitu ndani ya Biblia tuliona. Hata yale madanganyo mengine sikuyasema vizuri, kuna madanganyo mengine yametokea katika dunia hii. Watu wanalipia juu ya watu waliokufa, kwamba ndugu yangu amekufa, naomba umsaidie aingie mbinguni. Na sijajua ni fungu gani huwa linasoma kwenye Biblia, lakini mimi nina uhakika hilo fungu halipo, kwamba umuombee mtu mwingine. Na cha kushangaza hicho kinafanywa na watu wa dini. Hiyo iko kwenye Biblia. Jana tumeitembelea Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, haina maelezo hayo kwamba mtu akifa aombewe. Maana kumekuwa na mafundisho ya uongo kwamba mtu anapokufa anaenda mahali fulani. Biblia ilituambia wanalala, wanatulia tuli tuli. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kwamba eti wanakwenda. Haya mafundisho haya ya uongo yanayosemwa, mtu huwa anasogea mahali fulani, anatajwa eti anaenda mahali sijui pa kupumzika, purgatory. Haya yote ni uongo. Hatuna purgatory wala mdogo wake purgatory. Yaani hayo ni ubunifu wa watu, shetani, mbinu ovu za kuwadanganya watu, na hizo ni njia za watu kupata pesa. Sasa hayo ya jana sitayarudia sana. Nitakwenda kwenye somo la leo, tutakuwa na mwendelezo, lakini tunaweka kichwa cha somo kinachosema siku ya kwenda mbinguni, watu watakavyokuwa wanafufuliwa, watu watakavyokuwa na kwenda mbinguni. Tunaangazia makundi yote mawili. Jana tulimaliza tukasema mtu anapokufa ana uwezo wa kuchagua wapi aende, afie katika Bwana au afie upande usiokuwa wa Bwana. Na watu walifanya machaguzi yao. Wengine tulitoka nyumbani tukaja kufanya maamuzi haya. Napenda wale mnaofanya maamuzi haya mnatusikiliza, halafu baadaye sasa tunapotoa wito mtu anafanya haya nayazungumza hayahusiani na mambo ya dini. Mtu kuishi duniani na kufa, kujua anakokwenda, hapo haina cha Mwadventista Msabato wala nani yeyote kwenye dini. Nazungumza namna Biblia inavyozungumza. Haleluya. Na leo nazungumza mambo ya kwenda mbinguni. Haya hayahusikani na dini. Haya yanahusikana na yanahusu watu wote wanaoitwa wakazi wa dunia hii. Wote wanaolielewa hili, watakaolielewa hili watafanya maamuzi kwamba siku Yesu anapokuja ya kwenda mbinguni waende au wasiende. Yaani haya hayahusiani na mambo ya dini. Na hapa ninachozungumza ni Biblia inavyozungumza. Haleluya. Siku ya kwenda mbinguni tulisema leo tunaombewa na nani? Na msichana na mvulana. Tuombee msichana. Jana aliomba kijana, si ndio? Leo tuombee mvulana, niombee msichana sasa. Msichana. Asante sana msichana. Barikiwa sana. Barikiwa sana msichana. Niombee.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa wema na fadhili zako ambazo umeendelea kuzidhihirisha machoni petu. Bwana, muda na masaa nako tunakualika kwa pamoja nasi katika tunapojifunza, ukatuwezesha, ukatupiganie. Wewe ndio ukawe mfundishaji wetu mkuu, mbariki mchungaji wetu anapoenda kutoa hotuba hii kuu kwa wana wako apate kusikilizwa, pia tutakayoyasikiliza tupate kuyatendea kazi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.
Ubarikiwe sana msichana. Siku ya kwenda mbinguni, pamekuwa na mafundisho mengi yamefundishwa juu ya kwenda mbinguni. Na hapa ni kuchagua ama kwenda mbinguni au kutokwenda mbinguni. Yaani kila mmoja atafanya maamuzi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, msomaji wangu, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 17 fungu letu kuu tuliotoka kusomewa na msomaji wetu. Unaweza ukarudia kulisoma msomaji, tukimbie kwa haraka kwa sababu ya wakati, tusikimbizane, tusije tukatimuliwa na Jamhuri ya Muungano muda wetu tuliopewa hapa kuongea.
Neno la Bwana linasema, Kisha sisi tulio hai, tuliosalia,
Ndio msomaji. Kisha sisi tulio hai, naendelea pale tulipoishia jana, kwamba kuna wale watakao kuwa si salama, wale waovu watakao kataa mambo ya Mungu, wale watenda mabaya wanaokataa ya Mungu, wanasema mambo ya dini haya hayafai, mambo ya Mungu hayana faida. Hao tunawaweka pembeni, tushughulike na hawa watakao kwenda mbinguni, watakao kuwa salama, wanaosikiliza mambo ya dini, wanaita mambo ya Mungu, watafanya nini? Biblia inasema, ndio msomaji wangu,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
hawa watanyakuliwa kwenda mbinguni. Umemaliza msomaji? Endelea mpaka wa 17. Umemaliza wa 17.
ili tumlaki Bwana hewani, na
Ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo
hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tutakaa pamoja na Bwana milele. Amina.
Amen.
Watu wale watakatifu watachukuliwa, watapewa, watapelekwa mbinguni, watatolewa kwenye makaburi ya kwao hapo walipozikwa. Kuna wengine walimezwa samaki na samaki na yeye akaliwa na binadamu, halafu binadamu na yeye akafa. Sikiliza, Mungu huyu anajua kila kipande cha mtu wa kwake. Haleluya. Kuna wengine walikufa kule angani kule, nilisikia juzi kati hapa mwezi uliopita, walikwenda angani kule wanafanya utafiti wao kule, halafu ikakwama mawasiliano yote yakapotea. Sikiliza, hawa nao Mungu anajua watakavyokuwa wamepotea kule space, kwenye space kule Mungu anajua. Yaani hapotezi hata mmoja mtakatifu. Wengine walizama kwenye bahari kule wakapotelea kule ndani kabisa. Sikiliza, Mungu anawafahamu watoto wake. Yaani usiwe na mashaka. We nenda kanisani, nenda kwenye ibada, Mungu anakufahamu. Hawezi kupoteza. Yeye ndio aliyeshughulika kukuumba. Anajua watoto wake, hatampoteza hata mmoja. Haleluya. Upo unabii mwingine ni wa uongo unaodanganya juu ya kuja kwa Yesu. Sijui mmewahi kusikia. Zipo nabii nyingi, watu wanatabiri, wanazungumza juu ya kuja kwa Yesu, lakini wengine wanasema kwamba Yesu anakuja kwa siri. Hivi mmeisikia hiyo? Eti Yesu atakuja kwa siri. Biblia tutaiuliza leo hapa ituambie Yesu atakuja kwa siri. Yaani acha nanyakua. Nilisikia mhubiri mmoja anasema, sikilizeni, yaani Yesu atakapokuja utaona watu wamepotea kimya kimya. Halafu taarifa za habari zinatangaza watu wamepotea, Rwanda wamepotea, Kongo wamepotea, sijui nani amepotea. Sikiliza, acha kudanganya, haimo kwenye mstari. Wahubiri wenzangu tuwe makini. Hiyo mistari tunayoisema, maneno tunayoyabuni nje ya Biblia, tusiwafundishe hivyo. Biblia inasema wazi, tutakwenda kuichimba jioni ya leo. Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 28, na Biblia inatueleza, inaanza kutupatia picha. Waebrania, umeshafika pale msomaji wangu?
Ni ukurasa wa 232.
Sawa msomaji.
Waebrania 9:28 nasoma, asema kadhalika Kristo naye
Ndio. Kadhalika Kristo naye,
akiisha kutolewa sadaka mara moja
yeye alitolewa sadaka mara moja, ndio.
azichukue dhambi za watu wengi,
Yeye alichukua dhambi za walimwengu wote.
atatokea mara ya pili pasipo dhambi.
Atatokea mara ya ngapi?
Ya pili pasipo dhambi.
Yesu alishawahi kuja hapa. Alishawahi kuja. Yaani ni wachache tu ambao hawaamini hilo. Lakini hata kama huamini, nenda basi hata Israeli pale. Kama hauna uwezo wa kwenda, angalia watu wanaokwenda Israeli, wanakwenda mpaka wanaiona nyumba aliyokuwa anaishi. Ipo kabisa. Hata ile miji yote ipo. Nazareti ipo, Yerusalemu ipo, wapi yote ipo yote. Na wachungaji wanakwenda. Tuwashukuru wachungaji baadhi walioko Tanzania wameweka utaratibu huo. Mmojawapo wale kwa wachungaji ambao mnataka kwenda kule, na washiriki wote mnaoweza kwenda, mnaotamani kwenda kule, mkaone mazingira Yesu aliyoishi yapo kabisa, nyumba zimehifadhiwa. Na ndio hawa watu wanaogombana wanagombania maeneo ya Yesu yapo kule alikoishi. Unasikia vita wa Palestina na Waisraeli, wanachogombania ni maeneo ya Yesu, maana yanalipa, yana faida, yana hela, watu wanakwenda kwa utalii. Hasa labda ni yule ambaye hafuatilii taarifa na hataki kusikiliza kwa watu wanaokwenda kule maeneo hayo yapo na Israeli ipo. Nenda kafanye utafiti mwenyewe.
Kwa Yesu alikuja akaishi hapa, na kama alikuja basi tuna uhakika somo la leo linatuhakikishia kwamba atakuja tena mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Maliza msomaji, kwa neno, kwa hao umeshahama, kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Kwa hao kwa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kwa ameshamaliza msomaji. Kwa hiyo Yesu anakuja kweli. Haya sio maswala ya kudownload au maneno ya uongo, maneno ya kubuni watu kwamba eti watu wasiwe watekwa dini. Kuna watu wengine wanadanganya hivyo kwamba mnawadanganya watu kanisani kwamba Yesu huyu yupo, alikuja. Yesu ni kweli alikuja. Na ukikutana na mtu yeyote mwambie nenda Israeli. Tena ukalale na ile vijana wanasema geto, nenda kalale kwenye geto yake pale ulipie. Halafu kila kitu kipo. Kwa nini tubaki tunakataa vitu vilivyo halisi? Kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo Yesu alikuwepo katika ulimwengu huu. Waandishi wengi ndani ya Biblia tuangalie juu ya kuja kwa Yesu, waliamini juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wako wengi walioandika juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili, wengi sana. Tutakuwa tunauliza maswali. Mojawapo ya maswali tutakayouliza, nafikiri tuiulize tu Biblia maswali 8 kwa sababu ya wakati tulikuwa tungeongeza maswali, lakini kwa muda huu mchache tuiulize Biblia maswali mangapi? 8 peke yake. Swali la kwanza ni nani kwanza aliyetabiri kwa mara ya kwanza kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili? Nani alitabiri? Mwanadamu wa kawaida. Biblia inamtaja kwamba ni Yakobo. Katika kitabu cha Yuda sura ya 14, sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inazungumza huyu Yakobo, huyu Henok ambaye tunamkumbuka, mtu wa kupaa mbinguni, aliyepaa wa kwanza, mtu ambaye hakufa, moja kati ya malimbuko ya watu ambao wako mbinguni. Tunaamini na Biblia inazungumza huyu alikwenda mbinguni. Alizungumza juu ya kuja kwa Yesu. Yuda analizungumza 1:14, msomaji wangu. Ndio.
Neno la Bwana linasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu
Ndio. Na Henok huyu ni mtu wa saba,
alitoa maneno ya unabii juu ya hao
alitoa maneno juu ya hayo. Ndio.
akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu
Anasemaje msomaji? Angalieni, huyu Bwana atakuja na watakatifu wake.
wake maelfu elfu.
Anasema maelfu watakaokuwa wakimzunguka. Tuliona malaika watakaokuwa wanaambatana wanaandamana pamoja naye siku anakuja maelfu. Siku moja tukachukua calculator, mnakumbuka siku tunapiga mahesabu ya malaika wangapi kwenye Biblia, si ndio? Tulipiga mahesabu mpaka calculator zikasema dash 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 dash. Mimi ya kwangu nilijaribu siku ile nikazidisha, sijui hiyo imesema 10 mara 10,000 mara maelfu. Nikashangaa calculator yangu haijawahi kufanya ikapiga tu dash dash. Maana yake unapoteza muda kutafuta idadi ya malaika. Ni maelfu. Wakati wa Yesu atakuja na malaika wengi maelfu kwa ajili ya kuja kuwatafuta wateule wake tu. Haleluya. Henok amemaliza msomaji wangu.
Nimemaliza.
Asante sana, nenda tujiulize swali jingine la pili kwa sababu ya wakati. Swali la pili, Ayubu na yeye anaelezaje kuhusu haya matumaini juu ya kuja kwa Yesu mara pili? Ayubu. Kwa hiyo haya maswala sio ya agano jipya tu. Yesu alishasema toka agano la kale. Ayubu katika kitabu Ayubu sura ya 19, nenda mstari wa 25 msomaji mpaka wa 26. Ayubu sura ile ya 19.
Ni ukurasa wa Biblia wa 566.
Ndio msomaji wangu.
25 na 26 anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai,
Ndio msomaji wangu. Najua ya kuwa huyu mtetezi wangu, mteteaji, unasoma Biblia ya Kiswahili ya kisasa, si ndio? Mtetezi wangu yuko hai. Ndio msomaji.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Siku moja atakuja akanyage, atarudi hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo watu wa agano la kale walishaona juu ya Yesu. Tumemwona mtu wa saba, tunamwona pia Ayubu, na yeye anazungumza kwamba atakuja. Kwa hiyo tuna uhakika watu wa Mungu, wale ambao tunajifunza maandiko haya, hata wale wanaopuuzia wajue ipo siku mwenye dunia hii atakuja. Haleluya.
Nafikiri tuangalie jinsi atakavyokuja sasa. Tumeona anakuja na malaika, tumeona kwamba watu wa zamani wanazungumza. Je, atakuja namna gani? Nafikiri hapa tujiulize swali jingine hapa. Je, Yesu alitoa tahadhari gani juu kuhusu kuja na kuenea kwa ukweli na uongo wa watu? Yesu alitoa tahadhari namna ya kuja kwake, alitoa maelezo, maana alifahamu kuna watu watakuja kudanganya watu juu ya kuja kwake. Kwa hiyo hii aliweka tahadhari vizuri, akazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 mstari wa 24 aliweka maelezo 23 mpaka 24, 25. Mathayo ile sura ya 25. Umeshafika pale msomaji?
Ndio.
Anza mstari wa 23. Ndio.
Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamwambia,
Sawa msomaji. Bwana wake akamwambia,
vema, mtumwa mwema na mwaminifu,
vema, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
nitakuweka juu ya mengi.
takuweka juu ya mengi. Nenda sura ya 24, nenda sura ya 24 mstari wa 23. Sura ya 24 mstari wa 23.
Sura
Ndio msomaji wangu.
24:23.
Aha.
Neno la Bwana linasema,
Ndio msomaji wangu.
wakati huo mtu akiwaambia,
Kuna wakati Yesu aliweka tahadhari, akajua kuna wakati watu watadanganywa, na hapo kuna watu wataambiwa. Wataambiwaje? Na maneno hayo tunaambiwa siku hizi, wataambiwaje? Soma msomaji.
tazama Kristo yupo hapa,
Angalieni, kuna Yesu atakuja. Sikilizeni, kabla Yesu atulia kwanza, msomaji wangu utunze hapo hapo, sije ukaondoka, ushikilie hapo, umenielewa eh? Sasa kuna watu wataanza kuwadanganya. Sasa hivi hawajaanza, walioanza ni wachache, wanaosema, wanaoweka huu upako, yani upako ni kidogo, haya yanayoonekana. Yesu akikaribia kuja, watu watakuwa wanafanya miujiza mikubwa, na wakati huo shetani atakuwa anaigiza kuja kwa Yesu, na wakati huo atakuwa anaigiza kana kwamba ni Yesu. Mnamwona Yesu anatoka kule mjini, au anatoka kule vijijini, anatembea na zile ndara kama unavyomfahamu Yesu. Halafu wale ambao hawaamini wataona wale Waadventista wa Sabato waliojifunza Biblia, lengo lake watakaoelewa nafikiri ni makanisa machache ambao wamejifunza Biblia hizi, lakini wengi watapotezwa. Maana sasa anatumia mbinu kubwa ya kujifanya kama Yesu. Anaonyesha miujiza mikubwa. Wakati anatembea watu wengi wanamfuata. Watu watakuwa wanamfuata. Na utajua kwamba alitokea wapi. Mnaona tu ametokea mahali fulani na watu wanajaa. Si mnamfahamu jinsi Yesu alivyo eh? Shetani ataigiza. Ninaomba niwape siri hii kabla mkutano huu haujaisha. Niwaeleze na rafiki yangu nayefuatilia pale Kongo, Rwanda, Burundi, Namibia, ulimekaa unajifunza Kiswahili. Sikiliza rafiki yangu hapo United States of America, hapo USA, naomba unisikilize. Una na Biblia yako isome kwa makini, na sisi tulioko hapa soma kwa umakini Biblia yako. Wakati huo shetani atakuwa anapoigiza anafanana kama Yesu, anatembea. Na wale Waadventista wa Sabato watakuja na wale waliosoma Biblia wanasema sio yeye. Wale waliojifunza semina hizi wanasema sio yeye. Halafu yeye anasema wewe, huyu anasema mimi sio Yesu. Ananyosha mikono juu, Baba yangu shusha moto. Moto unashuka. Wale hawajasoma Biblia si watakimbia moja kwa moja. Kama sasa hivi wameshaanza kupoteza ramani, wanapoteza ramani na watu wanaosema upako. Maigizo hayo, yani mimi ningeamua kuyafanya hapo sasa hivi ningepata hela wewe. Ningetoka nyonga, nina pesa za kutosha. Ningesema niweke pembeni mambo ya Biblia, nianze tu kula hela. Yaani ningeyachanganya tu hapa nikatoka na hela za kutosha na watu wangeamini. Lakini nataka nikae kwenye Biblia peke yake nizungumze, halafu baadaye niondoke Inyonga nikiwa nimemaliza kuyasema yote. Hizi siku 21 naona kama ni kidogo sana, maana tunayo mengi ya kuyazungumza.
Siku nyingine tutatenga tuweke maneno mengi, tutenge tuweke hata mwezi mmoja, siku 21. Naona kama hazitoshi, maana siri ziko nyingi. Biblia ni kubwa, ina mambo mengi. Kwa hiyo wale waliosoma Biblia watasema huyu sio Yesu, maana sisi tumesoma Biblia na siku ile ya Inyonga tarehe 2, leo tarehe 2, si ndio? Tarehe 2 tulijifunza kwamba Yesu anakuja, hatatembea kwa miguu. Siri ninayotaka kukuambia ni kwamba Yesu akija hatatembea kwa miguu, hata ikanyaga hii sayari. Ukisikia Yesu amekuja, yuko duniani hapa anatembea, huyo ni muongo. Kuna mwingine alitokea Kenya, mnamkumbuka? Akatokea anasema mimi ni Yesu. Sasa siku ya Pasaka akayeyuka. Akajificha mbali, maana anajua watamtundika msalabani. Alijificha akakimbia. Unajua usanii, watu wanafanya usanii tu wa kawaida hapa duniani. Yaani haya ni maigizo. Ukisikia Yesu watu wanasema mwingine amemwona Nigeria, mwingine wapi. Uongo. Yesu mara ya pili atakapokuja hata kanyaga hapa duniani tena. Hiyo ni siri nakupatia mtu wa Mungu. Umemaliza msomaji wangu, sura 25 umefika. Endelea sasa msomaji.
Bado mstari unaendelea wa 25.
Sawa. Soma.
Neno la Bwana linasema, au yuko kule,
Ndio msomaji. Watu wakiwadanganya leo nawaambia, mtu akiwaambia yuko kule, Yesu yuko sijui Nairobi, yuko Arusha, Biblia inasemaje?
msisadiki.
Msiamini. Haleluya.
Mstari wa 24.
Mstari wa 24 msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema, kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo,
Sawa. Hapa watatokea Makristo. Neno Makristo hapo lilotumika linamaanisha kina Yesu wa namna gani?
wa uongo,
Watatokea, sio Wakristo. Nilimsikia mhubiri mwenzangu amesoma sijui Biblia gani, sijui alienda chuo gani, anasema eti hapa anamaanisha watatokea Wakristo wa uongo. No, hapa watatokea kina Yesu wa uongo. Lengo lake ndio msomaji wangu. Na kina nani wengine wa uongo?
na manabii wa uongo,
Sasa manabii wa namna gani?
wa uongo
Sasa hivi hawapo au hawapo?
wapo.
Wapo.
Hey, wako kama uyoga tu hapa Tanzania. Ukienda Uganda wapo, ukienda Kenya wapo, Amerika wapo. Utamjuaje nabii wa kweli? Tutajifunza hapa, tutatenga muda tujifunze juu ya nabii wa kweli. Haleluya.
Amina.
Moja ya kumfahamu dalili, huyu ni nabii wa ukweli, maneno yake yanatoka kwenye Biblia, anajikita kwenye Biblia. Lakini wakati wa maono ya nabii, manabii tulijifunza siku za kwanza kule, nabii anapoonyeshwa na Mungu fahamu zake zinapotea. Haleluya.
Amina.
Ukikaona kanabii saa kanaonyeshwa huku kanakula na ugali na makande na njegere na soda, anasema oh, ninaonyeshwa na Mungu. Huo ni uongo. Manabii siku zote wanaonyeshwa. Tutasoma siku moja, nitafikiri nitatenga muda huo nikusomee vizuri ujue dalili, umuone nabii anavyofanana. Na kingine, manabii hawarundikanagi mara moja uyoga kwa pamoja. Manabii wanapishana muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanapishana nyakati. Yaani akitokea huyu, akija na mwingine anampisha. Wa hapa sasa hivi wanapishana. Wanapishana. Yaani dakika hii kuna manabii wa kutosha. Wakati wa Yesu nabii Yohana anapoona Mungu anapoona muda wake umeisha, anamnyamazisha Yohana, anaanza Yesu. Mnanielewa? Lakini hawa manabii wanapishana, na wakitokea kwamba wamekutana kwa muda mmoja, hawa wana namna wanavyowasilisha ujumbe kwa watu. Hawatofautiani. Wale wanatofautiana au hawatofautiani? Si wanatofautiana.
Wanatofautiana.
Yaani wa huyu hata hampendi mwenzake. Yaani manabii wamejaa kama uyoga, kama njugu. Si hivyo. Biblia Yesu alitueleza vizuri, hawa watakuja. Memaliza msomaji mstari wa 25.
Mstari wa 24 unaendelea.
Ndio msomaji.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza.
Si ni ukweli? Tulia kidogo. Hawa hawafanyi maajabu au wanafanya?
Wanafanya.
Wanafanya.
Si wanafanya haya maajabu.
Hey, moto shuka, moto shuka. Yani ingekuwa ni mikutano wa hivyo inayosemekana hivyo. Haya, nasoma Biblia hapa, sizungumzii juu ya mtu. Nasoma Biblia na mtu yeyote mwenye hoja aje aniulize kwa mstari. Yani siongelei maneno ya kishabiki ya kidini. Sina maneno ya kidini. I'm reading the Bible. Nasoma Biblia mstari kwa mstari kwa ushahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hao watatokea na kazi yao kwenye mikutano. Dalili ya kwanza kumjua kwamba huyu ni muongo, cha kwanza hakufundishi neno. Anapotangaza ama mkutano au kazi yake, anatangaza kwanza muujiza, sio neno. Na wewe fuatilia mikutano yote inayofanyika, ikija inakwambia tujifunze neno au uponyaji na nguvu ya Mungu kwanza. Wewe mwenyewe utasikiliza. Tega masikio yako vizuri. Haya ninayosoma kwenye Biblia, kairudia mwenyewe Mathayo 24 mstari wa 23 mpaka wa 25. Haya siyasemi ya kwangu kichwani. Endelea msomaji wangu usikie mengine. Ndio.
Wapate kuwapoteza
Lengo lao ni kuwapoteza kina nani?
kama yamkini hata walio wateule.
Hawa watu wa Mungu wapotee. Ndio lengo lao.
Mstari wa 25.
Ndio msomaji wangu.
Tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu alituonya, na mimi naongezea tu hapo, msisikilize. Haya ni ya Yesu. Na mimi nasema hayo yakija unachagua mwenyewe. Wala sio mimi nachukua kwa Yesu. Mkiyaona hayo msisadiki. Hey, ponya ponya. Hey, ponya ponya. Hey. Hey. Mbwembwe zimekuwa nyingi duniani. Maliza msomaji sasa kabisa, tuhame hapo.
Mstari wa 25 umeisha.
Umeshamaliza eh?
Naam.
Mathayo nenda mstari wa 27 sasa. Mstari wa 27 kuna jambo jingine anazungumzia juu ya namna atakavyokuja Yesu. Nataka hapa niwapatie nyingine picha Yesu atakavyokuja. Maana shetani siku hiyo huenda labda tukawa sipo au nataka zote siri niziache. Yesu atakuja kujaje? Yaani nataka ni Biblia imezungumza kusudi watu waliosoma Biblia waelewe na wale hawakusoma waelewe. Soma msomaji wangu.
Mstari wa 26 na 27.
No, soma mstari wa 27 tu.
Neno la Bwana linasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki,
Ndiyo msomaji. Yesu atakapokuja kutatokea umeme, utatokea mashariki. Soma msomaji wangu. Utatokea wapi huo umeme?
utatokea mashariki
Utatokea mashariki.
ukaonekana hata magharibi,
Utapiga ta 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 ta. Wote wote wabaya na waovu wataona hiyo radi inapiga ta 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 ta.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hayo ndio nayoyasema. Ndivyo Yesu atakavyokuja, umeme utaonekana, radi kubwa siku Yesu anakuja. Hiyo ni kuamsha hata wa vile vilevi. Saa zile siku nakuta kuna wengine watakuwa wamelewa, Yaani pombe zote zinafyatuka. Na bahati nzuri walevi wao wanajifanya tu. Yaani wanajua balaa likitokea wanafahamu. Cha kwanza anajua nyumbani kwake. Ya pili, ulishaonaga mlevi ameenda kwa jirani yake? Si ana akili timamu. Halafu akifika nyumbani kwake eti anaanguka pale karibu na mlango. Ulitoka tokaje kutoka Inyonga kule center mpaka umefika nyumbani? La pili, wanajua matukio yote. Yaani ni kujifanya tu kwamba amesahau. Wanajua mengi sana. Sasa haji ni kuamsha wote. Wote waovu wajue mwenye nchi amekuja na msafara wake. Kwa hiyo tunajua huwa kuna ving'ora vinalia, si ndio? Hicho ndio king'ora chake. Radi, umeme utatokea. Tutasoma siku nyingine kitakachotokea. Kuna matetemeko, tetemeko kubwa la nchi litatokea. Wakorofi wote siku hiyo wataelewa tetemeko. Wale ambao walikuwa wanasema mambo ya dini hayana faida yoyote, hilo tetemeko halijawahi kutokea. Biblia inazungumza toka dunia iumbwe. Maana yake hii dunia itakuwa kama karatasi.
Lakini sehemu walipo watu wa Mungu wanasikia kunesa kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Wakati hawa waovu wao anarushwa, anapelekwa juu, halafu anakuja na hakuna kufa ng'o mpaka Yesu afike hapa. Tutaisoma hiyo siku moja, tutatenga hilo somo la kuangalia vizuri jinsi Yesu atakavyoweza sikiliza. Biblia imesema Yesu haji kwa kujificha. Watu wote watamuona. Hakuna hata mmoja atakosa kumuona Yesu siku anakuja. Kila mwanadamu aliye na jicho. Tuisome katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 7. Ufunuo sura ya kwanza, msomaji wangu.
Ni ukurasa wa 255, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 7.
Isome haraka kidogo msomaji wangu.
Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona.
Tazama atakuja na mawingu. Tuliona hayo mawingu, hayo ni kama mawingu lakini ni malaika. Atakuja na kila jicho litafanya nini?
Litamuona.
Swali kwa wahubiri wenzangu wanaosema atakuja amejificha, hawana macho hao wote ambao hawatamuona. Kila mmoja atamuona. Haleluya.
Amen.
Hakuna kuja kwa kujificha. Yesu ataonekana kwa kila mmoja. Tujiulize swali jingine, tujiulize Biblia, tujiulize swali jingine la nne kwa sababu ya wakati. Je, wote watakuwa wakimtazama? Wote tunategemea kuja kwa Yesu mara ya pili? Ni wote kweli? Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 anatueleza wangapi wanategemea. Watu wote wanategemea kuja kwa Yesu mara ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5.
Thesalonike wa kwanza
Sura ya 5 mstari wa kwanza. Yaani hapa tunajifanya kana kwamba hatujui tu. Lakini ni kweli Yesu anakuja. Hata waovu wanafahamu, hata kama wanajifanya kwamba Yesu hawataki kumusikiliza, lakini mwenye nchi atakuja, aliyewaumba atakuja hapa kuwafuata. Hilo tetemeko litawahusu tu. Na ninawaambia, nilisahau kuambia kitu kimoja. Wakati tetemeko linawarusha waovu juu, anaposhuka hivi anakuwa kama chapati. Alafu unapopaishwa juu hivi chap, unarudi hivyo hivyo ulivyokuwa. Hakuna kufa siku hiyo. Ndio wale watakuwa na paka na saga na meno. Yaani hapa ni uchaguzi mwenyewe, unachagua kubaki kwa Yesu siku hiyo. Mwenye dunia anakuja, aliyeiumba. Haleluya.
Amina.
Umemaliza msema, umefika pale.
Wathesalonike wa kwanza Ndio nimefika.
Sura ya 5 mstari wa kwanza. Utaenda mpaka wa 4. Anza msomaji.
Lakini
ndugu zangu,
kwa habari ya nyakati na majira,
kwa habari ya nyakati na majira
hamna haja niwaandikie.
Hakuna haja ya kwamba niwaandikie.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili unasoma Kiswahili kipya eh?
Hapana.
Ndio, endelea msomaji wangu.
Maana ninyi wenyewe mnajua, yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi
nyinyi wenyewe mnafahamu ya kwamba siku ya Bwana inakuja
kama vile mwivi ajavyo usiku.
Sasa hapa wale wanaochanganya wanasema anakuja kama mwivi. Maana yake hapa neno lililotumika la asili hapo, neno la Kiyunani lililotumika linamaanisha kwamba Yesu atakuja kwa watu bila kuwaarifu siku hiyo. Haleluya.
Amina.
Sio kwa asili. Tumeona kila jicho litamuona. Maana yake ni kwamba wote tutamuona, sio kwa asili. Hapa anapotumia kama mwizi, maana yake ni kwamba hakuna mtu anayejua siku mwizi anakuja nyumbani kwake. Mnanielewa wapendwa?
Amina.
Ndio msomaji wangu.
Mstari wa 3.
Ndio msomaji.
Wakati wasemapo, kuna amani na salama.
wakati wasemapo Wakati wa amani, wakati amani zinapokuwa inatangazwa duniani, watu wanasema kuna amani katika ulimwengu huu. Watu wanapotengeneza jumuiya zinazoshughulika na mambo ya imani ya amani, ndio wakati dalili za mwisho hizi zinaanza kusomeka kwa mfumo huo. Endelea msomaji wangu.
Ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla.
Ndio uharibifu unapokuwa unakuja. Endelea msomaji wangu. Na ni kweli wakati walipoanza kutengeneza jumuiya inayoshughulika na amani duniani, ya kwanza walitengeneza dunia nzima League of Nations, hii inayoshughulika na umoja wa mataifa dunia nzima kwamba wawe na amani. Nini kilitokea baada ya hapo? Vita, watu walipigana ya pili ya dunia, na pametengenezwa na mabaraza mengi yanayoshughulika na amani. 1939 ya pili tena ikapigwa.
Na wakati tayari ilikuwa imetengenezwa ile ya kwanza League of Nations, halafu akatengeneza hii ya pili hii ya mwaka 1945 wakatengeneza. Hakuna chochote. Tunaona watu wanapigana. Pamoja na kwamba kuna baraza la umoja linaloshughulika, Umoja wa Mataifa linaloshughulika na amani, watu wanapigana. Anasema mnapoona hivyo mabaraza ya amani yanatengenezwa makubwa makubwa, na kweli yametengenezwa. Baada ya vita ya kwanza walitengeneza, baada ya vita ya pili wakatengeneza. Yote yana faida gani? Kwa hiyo hiyo moja ni moja ya dalili. Umemaliza msomaji wangu?
Neno la Bwana linaendelea kusema, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba,
Sawa. Kwa hiyo haya yote yanapoona na vita vinavyotokea, mabaraza ya Umoja wa Mataifa yanayohusu amani yanapotengenezwa katika dunia hii, haya yote ni utungu. Haleluya. Ndio msomaji,
wala hakika hawataokolewa.
hakuna hata mmoja atakayeokolewa.
Mstari wa 4.
Ndio msomaji.
Bali ninyi ndugu hammo gizani,
Bali ninyi, ndugu zangu, watu wa Inyonga, hamko gizani.
hata siku ile iwapate kama mwivi.
Siku hiyo isije ikawakuta kama mwizi, yani vile kuja bila taarifa. Mimi nawapa taarifa, Yesu anawapa taarifa. Ndio msomaji wangu.
Tayari mstari wa 4.
Umeshaenda, umemaliza mstari wa 4.
Naam.
Nitamani ungefika sawa sawa, hata hapo tukiishia kwa sababu ya wakati. Asante. Twende tujiulize swali jingine. Watu watakuwa wakifanya nini wakati Yesu anakuja? Yesu wakati anakuja watakuwa wanafanya nini Yesu anapokuja mara ya pili? Je, watakuwa wamekaa wanamsubiri? Oh, watakuwa wanafanya nini? Watakuwa tu wanaimba nyimbo za Mungu. Nenda katika kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 28 na mpaka wa 30. Watu watakuwa wakifanya nini? Soma Biblia. Biblia imeweka wazi. Watu watakuwa wanafanya shughuli zao. Endelea kusoma msomaji wangu.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Kama ilivyokuwa siku za Lutu.
walikuwa wakila na kunywa,
Siku za Lutu watu walikuwa wanakula halafu na kunywa.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Watu walikuwa wakinunua, wengine wanauza, maana wako busy na kazi zao.
wakipanda na kujenga.
Wengine wako shambani, wengine wako kwenye nyumba, wanagongomelea mabati, wanajenga. Ndivyo Yesu atakapokuja atawakuta watu wanaendelea na majukumu yao ya kawaida kabisa kabisa. Kama hivi mnavyoona watu wanavyoendelea, mnaona watu wengine wanapita, wengine hawasikilizi neno la Mungu, wengine wanasikiliza. Ndivyo Yesu atakavyokuja. Kila mmoja atakuwa anaendelea na kazi zake. Wengine wako kanisani, wengine wako kwenye ibada, wengine wametulia, wengine wamelala, kila mmoja na kazi zake. Yaani hapa anachokizungumza Mtume Luka anazungumza, anamaanisha kwamba watu watakuwa wakiendelea na kazi zao. Kama ilivyokuwa kwa Lutu, watu walikuwa wanashughulika tu na kazi zao za kawaida kabisa. Wageni wanakuja kwa Lutu pale, wanaona tu ni kama wageni wa kawaida kawaida, kazi zao za kawaida. Ndio msomaji wangu, tuliza Biblia. Umemaliza hapo?
Bado.
Malizia msomaji wangu.
Lakini siku ile ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Sawa msomaji. Kulinyesha moto na kiberiti ulitoka mbinguni, wote waliangamia, wote ambao hawakuelewa mambo ya Mungu, waliopuuzia kuhusu Mungu, wote waliangamia, wakabaki tu wachache. Familia ya Lutu, kasoro mke wake, na yeye alikuwa bado amefungamana na dunia, alikuwa na marafiki, rafiki zake, shoga, rafiki dada wanaopendana, wale marafiki zake wanaopiga na pete na kidole wanashikana. Yaani ameacha huyu mama, alikuwa na yeye ameshikamana na ulimwengu wa Sodoma. Halafu anakumbuka wakati wa kuondoka, anakumbuka si salama. Tutakwenda kusoma vizuri hasara za kuangalia nyuma. Endelea kuwa pamoja nasi katika majuma haya tuone faida na hasara ya kuendelea ya kukaa ya kutokusikiliza mambo ya Mungu na kufungamana na mambo ya dunia. Msomaji wangu umeshamaliza hiyo.
Mstari wa 30, hivi ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Hivi ndivyo itakavyokuwa atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Umemaliza hapo?
Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke.
Sawa. Ndiyo msomaji wangu. Hatashuka hata mmoja, wote hakuna atakaye kosa, atakayekimbia hasira ya Bwana. Mungu wetu huyo anataka kila mmoja apate hii fursa ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ni tamanio la masomo haya.
Kwa sababu ya wakati naarifiwa Jamhuri ya Muungano, muda umeshaisha, muda ule ambao tulikuwa tumepewa kwa ajili ya masomo haya ya jioni, naarifiwa kwamba muda umekimbia na umeisha. Hivyo basi nikualike jioni hii ya leo, unaweza ukafanya uchaguzi mwenyewe ukasema mimi natamani Yesu huyu anapokuja na mimi niingie kwenye ufalme wake. Wakati Yesu anakuja kuwachukua wale walio wateule wake, na sisi na mimi niwepo. Hii haihusiani mke wala mume kumsaidia mwenzake. Hii inahusu mtu binafsi peke yake kuamua. Wanaosema Yesu nisaidie, sijui nitakuta niko wapi wakati Yesu anakuja. Lakini ninachofahamu, Yesu nikiwa upande wako utanisaidia na mimi niweze kurithi ufalme huu wa Mungu. Haleluya. Anaosema hivyo wanaweza kusimama pamoja nami. Wanaosema hivyo wanaweza kusimama pamoja nami. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Katikati yetu kuna mmoja anasema, we mchungaji unaongea tu haya maneno, hujui mimi na jambo gumu, hata nazungumzia jambo gumu, nina jambo gumu hata linaweza likasababisha uhai wangu usiendelee. Usiniulize ninajuaje haya, Mungu anatushirikisha wote. Naomba mchungaji uniombe, hili jambo ni gumu sana, linahitaji maombi ya dhati, na hilo linaweza likakufanya hata ukiacha kuombewa siku ya leo ukaona yani litakutesa muda mrefu. Sogea hapa tukuombee. Hilo sio la kumwangalia jirani uliokaa naye, ni wewe mwenyewe. Mungu nisaidie, hili jambo zito. Yesu ingilia katikati. Sogea hapa nikuombee, tuombe pamoja na wewe. Asante sana. Hili jambo, asante sana rafiki yangu. Yaani hili halihusiani na mtu mwingine, hili linahusu wewe. Mungu usipoingilia hapa katikati, mimi siko salama mbele zako. Ni wewe Mungu unafahamu utakavyonisaidia. Wewe Bwana ingilia katikati. Sijui utakavyoingilia Mungu wangu wa mbinguni, lakini ninachoamini Mungu ataingilia katikati. Mungu wangu ingilia katikati. Asanteni sana. Hamujaja kwangu, mmekuja kwa ajili ya huyu Mungu. Wewe Mungu unajua utakavyoingilia hili jambo linaweza likanigharimu maisha yangu. Na nimekuwa nikiteseka, wakati mwingine nawaza hivi, Mungu utanisaidiaje hili jambo? Na kualika hata wewe uliyeko nyumbani, nakukaribisha sana hapa. Hili jambo ni zito, wewe mwenyewe unalifahamu, kila mmoja anafahamu jambo lake. Lakini ombi jingine tutakaloomba, Yesu wakati anakuja mara ya pili, na wewe ukawepo sehemu ya wale walio watakatifu. Haleluya. Yes. Kwa nini ukose sehemu ya watakatifu? Mwenye nchi hii, mwenye dunia hii atakapokuja, wewe ukawe sehemu ya kwake. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Mtoto wako huyu umemleta kutoka nyumbani, lakini tena umemleta akasikie sauti yako, na amejitoa, anasema hili jambo utamsaidia. Ninaomba Yesu ukamsaidie kwa namna ya kipekee sana. Ninakusihi Baba yangu, Msaidie mtoto wako, hajui atapita pitaje katika jambo hili. Ni wewe peke yake utakayemsaidia. Jioni hii ya leo anapokulilia Yesu, tunakusihi ukamsikia katika kiti chako cha enzi. Tie nguvu mtoto wako, amekulilia muda mrefu, anasema Baba, ninakufa, ninakufa. Yesu kamsaidie mtoto wako huyo. Jioni hii ya leo mtoto wako huyo ameomba, ukamsaidie na yeye akawe sehemu ya kwako, kwamba unapokuja mara ya pili Yesu akakuone na wewe akakuraki. Asibaki kwenye kundi la watu wale watakaokuwa nalia na kusaga meno, bali akabaki kwa wale wanaoitwa watakatifu, wale watakaokuwa wakishangilia na kuimba nyimbo za shangwe. Yeye naye akawe sehemu ya wale watu. Kambariki Bwana, kamwezeshe kuendelea kudumu akikutegemea wewe katika maisha yake yote. Mfanye kukushika zaidi, akisoma maandiko matakatifu, akitenga muda wa kukusikiliza wewe, akitenga muda wa kuomba, ukimjalia na kumpatia nguvu za kipekee sana katika dunia hii. Huyu atakuwa mmoja kati ya washindi. Hata kama akilala akafariki, huyu Yesu tunamwombea akaendelea kufanya maamuzi, akalale upande wako. Asante Mungu wetu, tunakushukuru sana jioni ya leo. Anaporejea nyumbani kwake, Yesu tembea pamoja na yeye. Wataonekana ni binadamu wa kawaida tu, lakini kwa sasa atatembea akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Atakwenda akiwa ni mwingine kabisa, na ishara ya kwamba Yesu yuko pamoja na yeye, atajisikia mwepesi jioni hii ya leo. Kubali sasa kwenda pamoja na mtoto wako jioni hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninaposimama juu ya mawingu, tunaweza kurejea. Taji nitaweka miguuni pa Yesu, alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Endelea kujiandaa wale mlioleta majina yenu kwa ajili ya ubatizo. Tutakuwa tumeshaanza kuratibu vizuri utaratibu wa ubatizo. Hivyo tutafanya ubatizo mkubwa siku sio nyingi. Hii wiki inayoanza tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo wale ambao wamewasilisha majina yenu, endeleeni kuwasilisha majina yenu na tutawabatiza kwa uhakika. Bwana, nimeona.
Bwana akubariki sana pasta wetu kwa kutupatia ujumbe mzuri jioni hii ya leo. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata katika kwa maoni na ushauri, na ukiwa na swali labda unaweza kutupata katika namba zifuatazo.